Ni baraza la mwisho wa mwaka katika halmashauri ya Rungwe ambalo linaketi kujadili miradi mbalimbali ikiwepo swala la mapato. Lakini swala la diwani huyo kugomesha baadhi ya wafanyabiashara kutolipa tozo zilizopo kisheria limempelekea mkurugenzi mtendaji wa halmashauri Loema Peter kuzungumzia adhabu ya kusitisha malipo yake hadi pale halmashauri itakapofidia mapato hayo.
Na tumesitisha kwa sababu yeye mwenyewe aligomesha wananchi wa Kilwa. Aliwataka wananchi wote wasitoe ushuru kule sokoni. Tulipata hasara, halmashauri imepata hasara, haijakusanya ushuru wa halmashauri. Kwa hivyo mimi sina fedha za kumlipa, namlipa kutoka kwenye kata ya nani? Kwa hivyo tumekosa fedha za kumlipa kwa sababu za kwake ziko kwa wananchi wake, amezizuia.
Baadhi ya madiwani wakahoji juu ya hatua zilizochukuliwa kama ni halali.
Mtaka akafute. Je, ulimtaka kwa maandishi ama kwa mdomo? Na narejea tena, naenda katika kipengele B. Taarifa juu ya taarifa haipo.
Kuto kulipwa posho zake za mwezi na posho za vikao. Swali langu, kwa nini tusingesubiri kamati ya maadili ikatoa maamuzi alafu then ndio sisi kama baraza tubariki maamuzi ya kamati ya maadili?
Mwenyekiti wa halmashauri ya Rungwe Ezekiel Mwakota anasema taratibu zilifuatwa ikiwa pamoja na kumuita diwani huyo ambaye alikiri kutenda kosa hilo.
Na mimi nikamtaka uende kule ukaweze kukanusha yale matamko uliyoyatamka kama ulitamka kwa makosa, na utaenda na wataalamu wetu, kwa kuwa kanuni zipo, sheria zipo, wataenda kuzifafanua.
Nikakupa mwongozo, hukutaka kutekeleza. Sawa? Na barua tulikuandikia.
Kwa upande wake diwani huyo Masingija Makoye anasema hajapewa nafasi ya kuzungumzia swala hilo.
Ibaki kuwa Rungwe. Lakini sheria unayotumia na kanuni na taratibu zinakwendana tofauti na sheria ambazo unatumia kwa utaratibu wa mtu kutoka nyumbani kwake kuja kusema leo namfutia posho diwani. Lakini hawa watu wanaohusika na haya masuala mnasema tunawapa onyo. Ni utaratibu upi, kanuni ipi, sheria ipi ambazo zinatumika mheshimiwa?
Je, kanuni za baraza zikoje? Richard Pondo ni mwanasheria wa halmashauri ya Rungwe.
Mheshimiwa madiwani, tufuate kanuni. Si muda mrefu tunapokwenda kanuni ya 17 tutaitumia. Kwa hiyo naomba kuwa tulivu, tujadili kwa mujibu wa kanuni.
Adolf Mbata, TBC Mbeya.